Sasa Punyeto mdogo wangu, ungeniambia basi kama unakuja na mgeni nipike hata pilau bubu. Haya, huyu nani?
Wadada, unamuona hapo mbele ndio mwanamke ambaye mndani tulikuwa namuongelea kila siku kwamba atakuja taishi hapa.
Ah, yaani unamaanisha huyu wifi yangu.
Kiujumla mimi ndio bavu wake huyo mdogo wako Punyeto. Mimi nimemuonea huruma tu, maana wanaume wa mjini hapa wa maana wapo kibao. Mdogo wako hali yake akilala kulaleki, akiamka kudadeki. Mimi nimemuonea huruma tu anapokuwa na shida zake, mimi ndo nafanya kufanyaje? Kumstiri.
Ah, yaani Punyeto huyu ndo mwanamke utakayemuoa huko siku za mbeleni.
Ndio.
Oho. Ah.
Na unajua wewe Maiwizo, tangu na kuangalia hapa una mashauzi ya Zuchu shepu ya Mama Amina. Yaani unaniangalia kwa kuninyali wakati mwenyewe umepalala zaidi ya kupalala kwenyewe. Sasa mimi mwenzio unavyoniona nina matajiri, nina connection ya kutosha, nataka nikubadilishie maisha. Nikupe masponsor wewe ubadilike, ubabuke, shogile ubadilishe vijola kila wiki. Misuko mama ndo usiseme, safari ya mguu naenda kwa pikipiki.
Pungasese, unamwona hapo dada yangu, afu ndo kaniachia ziwa. Hem, kausha basi.
Sasa kwani mimi nimemtukana matusi? Mimi sina mwelekeza mambo ya kimjini mjini. Mwenyewe wifi yake niko lelelele, niko molelele kama mchuzi wa tembele.
Haya wifi, ungeenda kupumzika kidogo.
Basi
Sogeze ndani basi.
wewe si utangulie, kwani mimi na miguu yako? Maiwizo, unajua mimi hapo unavyoniona mimi hapa ndo kama Kariakoo. Sasa, yani wewe ondoa wasiwasi, umaskini umeupiga kikono kwa vile wifi yako nipo hapa. Connection kulia ninazo, kushoto ninazo. Wifi yako unaye na unabaruza naye.
Ndio.
Matajiri mimi nitakupa wa maana wa kutosha.
Ah. Yana maana wewe basi wifi yangu sawa, nimekuelewa. Punyeto, mpeleke ndani akapumzike.
Wa, twende ndani bwana.
Wewe si uchome ndani kwani mimi chumba sikifahamu?
Wote twende ndani.
Ina maana wewe ulishawahi kumleta kificho ficho Mpunyeto huyu eh?
Ai, mimi mbona nishati andala sana hapa usiku. Nakuja hapa natinduana na mdogo wako, simu za masponsa zikiita naondoka. Na anajua kawaida yangu. Narudi tena na naachia mlango wazi, natinduana naye saa 11 nafanya kuondoka.
Ah, sawa wifi, nimekuelewa. Karibu nyumbani.
Ba wifi, labda mimi ndo nikukaribishe wewe, mimi sio kuku mgeni bwana, sina kamba mguuni. Maiwi, ngoja basi kwanza hapa nifanye kujipoza engine kidogo.
Eh. Ah, Punyeto kaleta balaa. Ili balaa Punyeto. Huyu mwanamke au kizaazaa hichi? Ah, Punyeto.
Ba mpenzi, yani mimi sikuelewi kabisa. Uso umeujaza sumu, uoleweki.
Hapo Pungasese umezingua. Sasa umefanya nini pale kwa sister?
Ndio niambie nimezingua kitu gani, maana uso umeujaza sumu, sijui hata nimefanya jambo gani, niambie.
Kwa ndo maneno gani anakwenda kuyaongea mbele ya sister pale? Ndo maneno gani haya?
Mimi atakapokuja ndivyo ninavyompokea na anachotaka pia namhudumia vile vile. Tena wewe wifi yangu sijui kisokolo kwinyo, akaye tambua akaye fahamu. Mimi ndio nishakuja hapa kibampani. Atajua ajui. Kitu gani kibaya nilichokifanya? Mimi nilikuwa namuelekeza mambo ya mjini mjini, namna gani jinsi ya adabuke, namna gani jinsi ya kuishi mjini. Na mimi kwani wewe hujui tabia yangu kwa mimi nadanga?
Hapo Pungasese sikia, heshima ifuate mkondo wake.
Na wewe heshimu heshima vile vile. Jambo gani baya nilolifanya hapa? Wewe usianze kuninyanyasa kisa umekuja kunileta nyumbani kwenu hapa. Ah, kitu gani? Niache, niache. Komea hapo hapo. We mtu gani usiyeridhika? Eh? Ukipanda kiunono ushuki kama gari la mkali napandisha mlima. Ah, we utakuja kuninyausha damu mimi.
Kwaona kazi zangu mimi kazimalizie wapi?
Monile unataka, mchana unataka, usiku unataka, jioni ile unataka. Ah, we uso mulio mazoezi, kafanye mazoezi huko.
Wewe Punyeto wifi nini? Maanake majirani wote wamefungua madirisha, wenye kufungua milango wametoka, wamekaa nje, wametega masikio wanawasikiliza nyie. Kitu gani haswa Punyeto? Wewe wifi kafanya nini?
Si huyu kiumbe wa sari nyekundu. Monile anataka, mchana anataka, jioni ile anataka, usiku anataka. Na popote anaponiona, yeye ni jambo tu kufanya kusaini mikataba. Mia nini kutaka kunitoa kizazi kuninyausha damu?
Sasa wifi, hayo kikwetu matusi. Huyu mimi mdogo wangu anachokifanya sitakiwi kujua. Mmekaa mnaongea mnagombana, kumbe mnaongelea mambo ya mapenzi. Si umpe mapenzi mtu huyu, amekuchukua wewe, amekuchagua wewe, mburudishe. Kitu gani tena kuanza kufanya matangazo hapa barabarani watu wote wanasikia?
Meno kazi kuya pochi. Unaona rais eh? Kama rais basi choma ndani wewe.
Ha!
Mtu gani huyu?
Punyeto
Akipanda kiunoni ashuki mama kama gari la mkali napandisha mlima, kitu gani bwana?
Punyeto ananikosea adabu huyu, unajua ananikosea adabu Punyeto. Alafu huyu nisikilize wewe, huyu anakula dona huyu toka akiwa mtoto mdogo.
Pungasese unakosea bana.
Isitoshe kaenda jando. Unataka sikushughulishe kitu gani wewe? Si mtoto wa kike, hangaika mama, vunja chaga tutapeleka kwa fundi.
Yaani baada ya kunitetea mie wifi yako ndo kwanza unamtetea huyu.
Wewe wifi naye fedhuli bedui kabisa wewe. Unatetea ushuzi. Kwa hiyo kama unaona rahisi, ndio maana nimekwambia kama unaona rahisi ingia wewe. Kama ulikuwa hujanielewa na sija, yani kitu nilichokwambia sio kama nimebahatisha na sikuogopi chochote, nimekwambia ukweli.
Nisikilize hapa, tuko kuogopana kutoleana maneno. Yamekushinda mama, chukua nguo zako buruza. Ondoka. Mimi mdogo wangu huyu kazi ni moja, tunataka shangazi watoto wahangaike hangaike hapa, anti shangazi anti. Wewe tena unaanza kubana bana. Wewe sikia. Mbu ingia ndani kamaliza nini?
Komea hapo hapo. Tena wewe wifi wewe usiletee fedhuli bedui. Wewe ndo nakuona sana. Ah, wifi umekuja hapa unakula tu. Umzali mdogo wangu.
Ndio.
Kama kuzaska za Wema Sepetu kwa maputo huko na mipango mji. Mimi ndo wa kwanza, mwache azae Wema Sepetu huko.
Ha. Kwa hiyo wewe kuzaa mna. Yaani wewe kama huwezi kuzaa hapa ukai mama mkubwa, yaani utaondoka.
Mimi sijakuja kuzaa hapa, kama kuzaa si anazaa paka. Mdogo wako mwenyewe aliaka kilala kulaleki akiamka kudadeki. Nimzalie nigundue nini kwa mfano? Hebu nipisheni bwana, sogea hapo chukue nje zangu.
Jamani.
Hebu niache, nimeshakwambia niache, usinishike.
Yo Punyeto basi kama hataki muache, kwani lazima jamani mapenzi?
Nimekwambia usinishike na kupiga chupa ya shingo.
Punyeto, mama chupa shingo ya nini utaniulia mdogo wangu Punyeto?
Mwambie nampiga na mtoa meno.
Punyeto. Punyeto. Nimewaita kwenye hichi kikao hapa, kuna malalamiko. Jirani yangu pale kaja kulalamika, wifi unatembea na mume wake. Tena nimembishia, kanionyesha namba yako ya simu, kanionyesha paka meseji zenu, amejihamishia. Na namba yako nimeiona kweli unatembea na yule mwanaume wa watu. Hasa hiyo ni haki kweli? Unatutia aibu, unamtia aibu kaka yangu, unanitia aibu mimi, unanigombanisha na majirani.
Hakuna mume wa nyau, kuna mume wa mtu. Pia huyu mdogo wako mbona najua mimi kama nina nyota ya waume za watu, na pia nina mungi aga sana, anachotaka nampatia. Hata hizi nguo anazoziona hizi nimemnunulia mie.
We Punyeto, ya kweli hayo?
Jibu
Basi jibu nishalipata. Hilo la kwanza. La pili, wewe mwanamke unatoka hapa unaenda majirani wote waliotuzunguka wanajua leo tumekula mboga gani, hatujala tumekula. Unanitia aibu. Mimi nishazoea kuishi low key. Mimi sipendi watu wajue maisha yangu, sipendi watu wajue tunaishije. Kwani unatutia aibu?
potelea bondeni. Yaani mimi nilale njaa alafu nisitangaze? Unaambiwa unapokuwa na shida sema usaidiwe, alafu pia cha kulinga ninacho. Nikipiga simu kama sponsor naenda kuchetua na pewa maokoto.
Wewe baadaye na kikao na wewe sawa Punyeto?
Haina shida dada.
Yaani cha watu wawili tu na kikao na simtaki huyu mwanamke wako.
Sio unitaki, sema hatutakani. Kiujumla hatuhitajiani.
Sawa.
Watch your back, live your life girl.
Kwa kweli hii Mambas 24 hii.
Hebu naye nifate huku. Udadako nitamfuatilia.
Na wewe sio Keivanti tu, utakuwa unakunywa spirit gongo wewe.
Ulikuwa hujui?
Ah. Yet watch your back, live your life girl. Mama. Yaani Punyeto, unajua mpaka dakika hii sijaelewa humu ndani umeleta mtu wa kunisaidia au umeleta mtu wa kunitia kashida nafsi ikae juu juu muda wote. Nimepata kazi natoka asubuhi narudi jioni. Mwanamke wako sio kunisaidia kuosha vyombo, sio kunisaidia kupika, sio kusaidia chochote humu ndani. Yeye muda wote anaumwa, kutwa anazurura, sio kuosha vyombo, sio kufanya jambo lolote. Mimi nimechoka Punyeto. Siwezi kuishi na mtu wa namna hiyo. Naomba mwanamke wako umtoe humu ndani. Tubaki wawili kama tulivyokuwa tunaishi. Nimemchoka.
Mimi mwenyewe hapa unavyoona nimemchoka. Yaani nimemchoka.
Umemchoka kweli Punyeto?
Nimemchoka.
Basi mdogo wangu, mimi nilikuwa nataka tu go ahead. Yaani mimi nina uwezo anishinde yule. Nina mbinu za kivita, nitamtoa hata kama gari bovu.
Yaani jamani, mnachokifanya sio kitu kizuri. Mimi nimekaa ndani hapo, sio kama nilikuwa nimelala, labda ugonjwa umenishika, na wasikia kila kitu mlichokuwa mnazungumza. Hivi naanzaje kufanya kazi kwa mfano? Nataka nifanye kazi nianguke. Kuumwa kwangu ndio imekuwa fimbo ya kunichapia.
Yaani wewe unaumwa wakati nimetumiwa video zako leleni ndio hizo hizo hujavua, kijola ndio hicho hicho cha sare, lipstick ndio hiyo hiyo, unajisahau nikuonyeshe video zako ulizokuwa unaserebuka huko kwenye shughuli wewe. Unaumwa nini wewe?
Unajizima data sana maiwi. Wakati ba mpenzi ananiachia pesa ya matumizi hapa nyumbani, ulikuwa unasema oh, natumia pesa kwa fujo, ukasema pesa upewe wewe. Ukipika vya kupika hapa unajifungia chumbani, mimi hunipi chochote.
Sikupi! Tena sikupi.
Tena huyu mume wangu sijamwambia.
Silani ya badani siwezi kumpa chakula mtu mvivu mimi. Uzurule nikupe chakula.
Haya ni manyanyaso, unaona ba mpenzi. Hivi unaona anachokifanya dada yako? Haya si manyanyaso, kisa anaishi kwenye nyumba yenu.
Sema na wewe ujirekebishe.
Nijirekebishe nini? Mimi naumwa jamani. Mimi naumwa. Shogile, yani umeweza bila nguvu.
Nikupe tu maua yako. Na nilikuwa na ubao hapa nimalize kujilimbwasa nikuoshe hivyo vyombo. Ai! Tena vitu vyangu wewe. Pata majaliwa na kupasha kabisa, yolo mchukua mbona anakunyanyasa. Pata majaliwa na kupasha kabisa, yolo mchukua mbona anakunyanyasa. Shogile, hivyo vyombo vichafu ndio vipo kujikoni eh? Ah, nikimaliza hapa na vibaruza chapu kwa haina kulaza damu hiyo.
Au sio? Kwa watu unataka kubaruza kuosha vyombo. Tena umekuja kukaa unanitia aibu kwa majirani, unakuja kuomba chakula. Mbona unapenda kunitia aibu wewe kwa majirani wewe?
Uso umekupepea kama bendera ya vita. Hivi wewe una haya mchapia asili waya? Unafikiri watu wote wana roho mbaya kama ulivyokuwa nayo wewe? Nimekuja kwa shughuli wangu hapa, nimemwambia nina njaa, kanipa vijiugali hapa nijilimbwase hapa, nikimaliza hapa nimuoshee vyombo.
Au sio? Kwa hiyo unaona mimi ninavyosemwa huko mtaani, wifi yangu tabia zake mbaya, anazurura kila nyumba, anaomba chakula. Hivi wewe pale nyumbani wewe kuna kitu ulikosa wewe au unapenda tu kunitia aibu mimi na kakaangu wewe?
Aibu utaona wewe. Mimi kwangu raha tu, uchungu msibani. Yaani humu tu ni kujilimbwasa nitoke vijinyama mie. Watu hawana roho mbaya kama uliokuwa nayo wewe, miguu kushoto kutupu.
Sasa hamna shida, ukimaliza kula hicho chakula njoo uchukue nguo zako uje uhamie hapa hapa. Wewe unaona hapa ndo nyumbani kwenu, unakuja unakula hapa, unaosha vyombo, kazi za hapa unafanya, za nyumbani ufanyi. Njoo uchukue nguo zako, nyumbani kwetu hatukutaki.
Nyame wewe ndio ulionileta pale. Mimi pale nipo kwa ajili ya mdogo wako. Yaani wewe Wizo umenitoka. Watu wengine wapo kama chafi, akikutoka unasema alhamdulillah. Pita kushoto huko. Muone na fuvu lake. Afisa mikopo karibu, hapa ndo napoishi. Hiki chumba cha wifi yangu hiki.
Okay.
Yaani mimi nina vigezo vyote vya kupata mkopo. Nilikuwa nakwambia tangu kule. Kuwa na amani, ninapo pa kuishi mie. Hiki ndio chumba changu hiki.
Ndo umu ndo kwako eh?
Ndio, na hapa naishi mimi na baba mpenzi wangu. Twende choma ndani ili uweze kuona thamani ya hivyo vitu kama naweza kupata mkopo.
Okay, basi.
Najua mkopo naweza kupata.
Jamani, embu. Vipi, wapi? Eti huyu nani? Mbona unamuingiza kwenye chumba cha kakaangu mtoto wa kiume aingia kwenye chumba cha mwanaume mwenzie? Vipi?
Ni afisa mikopo mimi nimekuja kuangalia vitu tu hapa, mradi niweze kumkopesha mikopo.
Afisa nani? Wa hiyo
Yaani watu wengine hapo kama mambulumundu, hebu usilete ushubwada. Huyu afisa mikopo kaja hapa kuja kuthaminisha vitu ili aweze kunipa mkopo.
we koma wewe. Yaani mdogo wangu mimi vitu anatafuta kwa shida, nimemtafutia kazi kwa shida, aje aende akachukue huyu vitu vya mikopo wakati huyu amekopa.
Choma ndani.
Ah, ndo nimekuja kuangalia vitu, mradi hapa nimkopeshe.
Yaani ndo kwanza unataka kukopa. Baba hapa.
Anataka kukopa.
Sasa kwa taarifa yako kaa utambue, kaa ufahamu.
Nyoka alambi unga hapa.
Huyo mdogo wako hadi kwa kiwembe cha kukata msitu unamnunulia mie. Hilo sabufa nalo ndani la kwangu mimi, TV nimenunua mie kwa hela yangu. Yeye na nini huyo mdogo wako?
Sasa nisikilize, huyu afisa mikopo huyu hachukui chochote.
Afisa mikopo mwanachoma ndani, anachukua sabufa, anachukua TV ilonunua mimi na huna utachokifanya.
Tutaona.
Mbulumundu we.
Niko hapa.
Afisa mikopo, choma ndani. Hii serikali ukimgusa huyu unaenda
Mbona
We, thubutu.
kulala kituo cha polisi.
Nisikize kaka, nikwambie kitu.
Hey!
Unaniona mimi? Mimi ndo mwenye hii nyumba. Na hichi chumba ni cha kaka yangu mimi, nimezaliwa naye tumbo hili. Humu vitu vyote unavyoviona humu ndani, huyu hahusiki chochote, ana kazi ya kubwabwaja tu.
ukiwa serious unanifuata ofisini.
Mwenye nyumba wewe kobe.
Ah, ukiwa serious unanifuata ofisini.
Afisa mikopo, njoo uangalie bwana.
Sasa mimi wenyewe
Nenda bwana wewe.
Nisikilize.
mna migogo, kila mtu mnagombana gombana.
Yaani humu raha tu uchungu msibani, choma ndani ukaangalie thamani ya hivyo vitu bwana. Wifi, nitakubaruza.
Aingie.
Nitakubaruza ninavyokuambia.
Auingii humu.
Hii serikali ujue.
Serikali gani wewe?
Utaenda kulala jela.
Nani alala jela wewe? We.
Utaenda kulala kituo cha polisi.
Wewe mgombana nini wenyewe?
Choma ndani.
Wewe.
Choma ndani. Choma ndani afisa mikopo.
Ah.
Choma ndani.
Wewe upo serious bana.
Pita bwana, usimuogope, unambeba huyu mimi nakwambia choma ndani.
Huyu ndani aingie.
Ushaniharibia dili langu. Mimi nakuafisa mikopo kwa ajili yako wewe.
Toka hapa wewe. Sasa mikopo gani? Yaani wewe unaleta mtu hapa aje achukue vitu vyako. Unajua ndugu yangu anapata jasho linamtoka anatafuta vitu afu unataka mjinga wewe.
Jasho unalijua wewe. Huyo mdogo wako mwenyewe kilala kulala kiambo kuna dakika kwa maisha gani aliyokuwa nayo. Naomba utoke chumbani kwangu kulokosa heshima chumba cha kakako, alafu unaingia wewe dada ya mtu, toka huko. Kwa mlango nakwambia.
Wifi, afadhali tumeonana. Maana mimi ninaenda kazini sasa, nilikuwa nawaza nani atanitengea maharage, maana leo nina hamu ya kula ubwabwa na maharage.
Kuna jambo gani? Haina shida maiwi. Mimi mbona nitabaruza hapo? Wewe niachie tu maokoto, nitafanya jambo lote. Sasa ndo naenda kazini.
Mimi naenda kazini, hela nishaweka pale juu ya meza. Kwa hiyo hakikisha najua maharage yamo ndani, mchele umo ndani, mafuta yamo ndani. Hapa leo utanunua nazi, nyanya za kachumbari na ndizi za kulia ubwabwa.
Haina shida maiwi. Mimi nitamaliza hapo kama shetani.
Kwa chenchi niekute.
Ana change utaikuta, mbona haina shida? Mimi mwenyewe unanijua sinaga ubabaifu.
Haya sawa. Haina shida ipi yangu.
Aya, nakupikia hilo harage lako la nazi, maana najua unavyopenda nazi we.
Pambe tu.
Ah. Heri hata nimekutana na wewe Shogile. Mwenzio kwa nilipotoka hakuna heri wala hakuna usalama. Wifi yangu si aliniachia hela bwana ya kupika nyumbani pale. Mimi nilivyokuwa mshenzi mshezinya, hiyo pesa nimeenda kuichezea dubwi. Hapo wanavyoniona sina hamsini nyeusi. Udugu wangu naomba unisaidie Laula. Niazime shilingi 5,000 tu. Niende nikapike nyumbani. Jioni ile simu ikishaita ya sponsor, naenda kuitumia salamu, nitakurudishia pesa yako nikishatoka kwa mchati.
Yaani mimi ningekuazima Punga, lakini wewe shoga yangu ulivyokuwa mbabaifu kama mwenzangu.
Kama shogile yako mimi kwenye matatizo tusaidiane. Nimekwambia pesa yako nitakupa. Ndio nyinyi hapo unajifanya unamkumbatia mtu kumbe unamnusa. Kwa hiyo wewe kwenye matatizo unashinda kunisaidia wakati mimi udugu wako.
Kiukweli hela ninayo, sio kama sina, ninayo. Lakini sasa wewe ni mbabaifu shoga yangu, wewe ukiazimwa pesa. Hapana. Labda uniambie swala lingine, lakini masuala ya pesa shoga yangu hapo utanisamehe.
Muone vile na komwe lake. Bibi wewe tuliza komwe za visha nyota usilike. Kwanza hata sina shida na hiyo hela. Una hela kunipa wewe? Una hata hela kunipa? Niazime Laula, nitakurudishia pesa yako.
Nishasema hivi sikupi, sikupi Punga, wewe mbabaifu shoga yangu, sikupi.
Hebu usinitie nakshi huko. Sasa kama unipi unasubiri nini hela? Pita kushoto, cheza chula.
Ndo napita ndo.
Muone vile kichwa chake kama kondoo aliyekomaa. Tena unikome wewe. Sina ushoga, sina ujirani, mdomo wangu wasiojua nani. Sitaki ushogile na wewe kuanzia leo.
Yaani nasikitika sana. Inanisikitisha kwamba wewe ndo unamharibu wifi yangu. Akitoka asubuhi nyumbani anarudi jioni, chakula chenyewe unampa huko. Yaani wewe ndo unampumbaza kabisa, unavyoishi ishi naye unamfanya anatudharau sisi, si ndio maana yake?
Mimi kwanza hata sio naongelea nini, sio unachokiongelea. Yaani sio unaongelea kitu gani?
Hujui naongea nini kitu gani wakati Pungasese ni shoga yako wa harusi na msiba ananidharau mimi? Nimemwachia hela ya kupika, hajapika, hela kachukua, sijui kapeleka wapi. Wewe akija kwako nimemkuta kwako siku moja anakula chakula usifikiri nilifurahia na sikutaka hata kukusemesha. Nimekaa kimya ninayatunza ili nije nikuelekeze vizuri. Haya wewe niambie yule Pungasese wewe ndugu yako.
Huyo Punga sasa mwenyewe unamsemea hapa. Jana mkutana naye pale barabarani. Ananiambia, "Oh, naomba unikopeshe 5,000." Nikamwambia wewe 5,000 ya nini? Nimetoka kuchezea hela dubu iko sina hela kupika.
He? Kwa hiyo paka mambo ya dubu wewe unayajua.
Sasa niniambia kwamba nimkopeshe.
Lakini wewe shoga, lakini wewe ni shoga yake wa harusi na msiba. Usitake kuniambia kwamba yule wewe siku hizi unamkataa.
Namkataa ndio.
Sasa wewe sikia, yule si anajifanya mjuaji. Mimi nataka ni
Hey, utajana mwenyewe na wifi yako shoga yangu.
nilijua huwezi kukubali. We yule ndo unamharibu, ndo unampumbaza, unafikiri sijui. Yaani unafikiri wewe Punyeto, nikiwa naita jina itika, usiniambie mhm. Wewe toka lini unaniitikia mhm mimi? Hichi kikao cha ngapi tunakaa?
Cha pili hiki sister.
Basi hichi kikao ndo kitakuwa cha mwisho. Punyeto, wewe ni mdogo wangu, nimekulea mwenyewe kwa shida na raha. Huyu mwanamke uliyemleta humu ndani mimi simtaki. Naongea kwa moyo wangu mkunjufu, mdogo wangu, nakupenda, sijawahi kukuchukia, ila ili balaa silitaki humu ndani. Majirani kule wananiita kila siku, anaenda anaomba vyakula kwa watu, anatusema tumekula hatujala. Yaani tabia yake inaendelea, hajabadilika. Kwa hiyo nakuomba Punyeto, huyu mwanamke humu ndani simtaki. Ananiletea watu wanakuja ulivyosafiri, kaleta watu hapa wa mikopo waje wachukue vile vitu mule ndani. Ufilisike mdogo wangu. Anasema ile redio alinunua yeye, ni alinunua yeye kweli?
Jamani, maiwizo na mpenzi. Naombeni jamani mnisamee, kweli nimekosea na akili makosa ya mbele ya bampenzi. Wakati umesafiri kweli nimemkosea sana dada yako. Mimi naombeni mnisamee, kweli kuteleza sio kuanguka lakini.
Ah? Yaani wewe unaomba msamaha leo baada ya kumuona huyu mwanaume wako kaja. Wewe si ulikuwa unanijibu jibu ovyo hadi kutaka kupigana Punyeto. Mimi kweli wa kupigana unaniletea mtu wa kupigana naye humu?
Hapana bampenzi, ibilisi tu alinishika kikweli, wala nilikuwa sina nia hiyo.
Alikushika sehemu gani wewe ibilisi?
Nisamee jamani bampenzi.
Msikia, sikia.
Angalia huyu jamani. Hebu mwache mdogo wangu. Aya, ongea, fanya maamuzi ya kiume.
Sasa sikilize. Mimi sasa hivi nimepata kazi.
Soma zamani ile sina kazi ile, mara wewe sijui wewe ndo unanilisha, unanivisha. Sasa mimi muda wote tunaachana pungasese.
Tusiachane ba mpenzi, mimi nimekuzoea.
Wewe usiachane na nani, umemzoea wapi? Wewe umezaliwa naye huyu?
Basi Maiwizo jamani, naomba unisamee, mimi nipo chini ya miguu yako, nisamee Maiwizo. Sitorudia tena kukukaraisha nafsi. Mimi nimebadilika kabisa Maiwi, ninavyokuambia. Wewe fanya tu kunikunjulia hiyo nafsi yako. Nije kuchukua hiyo pesa niende sokoni nipike, ngoja nikubebee begi lako ba mpenzi.
Leo ndo unajua mambo ya kupika leo.
Umeletea zawadi.
Zawadi gani wewe? Mwangalie vile. We Punyeto, nilichokisema kizingatiwe. Sitaki kumwona huyu mwanamke humu ndani. Eti leo ndo anataka kupika. Kama akiendelea hivyo hivyo sawa, mwenyewe nimechoka. Abaki.
Sasa Maiwi, nimekuita hapa mwenzio, kuna jambo. Nataka nikachukue mkopo, alafu pia nimeshachoka kukaa nyumbani hapa. Nikishachukua mkopo nianze kufanya biashara ndogo ndogo. Wewe una vitambulisho vyote, una kitambulisho cha taifa kile, chakula mama. Sasa nataka unidhamini mimi nikachukue mkopo.
Hivi wewe Pungasese, mbona upendi kujionea huruma wewe? Yaani unapenda mambo ya mikopo mikopo. Kila siku unaona watu wanavyobebewa vitu vyao, wanadhalilishana, udhalili mtupu. Unataka na wewe kwenda kwa afu wewe si bado unadaiwa.
Marejesho yote nishamaliza. Kuna mchati wangu alinilipia marejesho yote. Mimi mzungu wa roho, mzungu wa rangi. Nisaidie, fungu lako lipo utapata. Wewe fanya tu kunidhamini.
Kwa hiyo hapo unataka nikusaidie nini?
Mimi nataka uwe mdhamini wangu, nikachukue tu mkopo hapo.
Mkopo unajua kama lazima upeleke ile picha pacha, yaani picha yangu na yako viambatane.
Ndio hayo nilikuwa nazungumzia. Vigezo vyote wewe unavyo.
We! Siwezi. Mimi siwezi mambo haya. Wifi yangu utanisamee kwa kweli. Mambo ya kukudhamini. Mimi mwenyewe nina shida kibao, siendi kuchukua hiyo mikopo. Leo hii nianze kukudhamini wewe. Nina rafiki zangu kibao wanaingia kwenye hayo mambo, lakini
Embu mie nyamkomo usojua kupodoka. Wewe unajua wewe mimi nakujua wewe upendi mimi nipate. Nikipata kidogo tu basi kiroho chako zopata mama. Kwenda kunidhamini tu kuna kushinda. Swamia kucha mvimba macho wewe.
au sio? Wewe si umetoka kuomba msamaha juzi tu tukusamee, utajirekebisha, utarudia tena. Saizi unanitukana, unanitolea maneno.
Embu acha unafiki, nimekutukana kitu gani? Matusi gani hapo kubwa haswa utasema nimekutukana? Bwana, hata kama nikiamua kukutukana na kutukana, kwani nakuogopa? Na unavyotaka nataka, unavyotaka pia nikovyede.
Wewe Punyeto!
Punyeto kaenda kazini, muone alivyokuwa changanyikiwa.
Ah.
Yupo huyo mdogo wako?
Wewe utakusanyiwa nguo zako wewe, uondoke we mbwa wewe. We usinipande kichwani, hapa ni nyumbani kwangu mimi, sio kwa huyo mwanaume wako wewe.
Hata nyumbani kwangu. Nyumbani kwako upo kwenye nyumba ya ulisi hapa. Na kama mimi ningekuwa kuondoka ningekuwa nishaondoka. Upo msimamia kucha mvimba macho. Mimi ni hapa hapa, siwezi kuondoka.
Kwa hiyo kama nyumba ya ulisi, kwa hiyo wewe unatakaje? Yaani wewe unayo ya ulisi unayo.
Mimi sina, ndio maana nipo hapa. Na
Uondoka kwenu, mbona unang'ang'ania jamani? Au huyu dada wewe una nini wewe umetumwa?
nikuulize wewe umetumwa majiagiza. Na mbona uolewi? Si hata ungeolewa jamani, utoke kwenye nyumba utuache sisi tuishi hapa. Yaani wewe ushakongoroka maji ya jioni.
Kwa taarifa yako,
Unashindwa hata kutafuta ndoa kwa nguvu ukaondoka.
mwanaume ninaye, lakini sina muda wa kuolewa kwa sababu sitaki kwenye ndoa yangu ushiriki wewe msichana, wewe una adabu. Mimi nahisi mshirikina kwanza wewe, ndio maana unanichelewesha hata ndoa yangu isifike.
Mwanaume unao mtoe wapi? Una mtandao mbaya bwana, ungekuwa naye si ungekuwa ushaondoka hapa. Unajibaraguza baraguza uonekane nawe upo kwenye watu, debe tupu we.
Kwa hiyo wewe unafikia hata nikiolewa mimi nitaondoka humu ndani. Humu ndani siwezi kuondoka, mwanaume wangu anakuja nakaa naye humu humu ndani. Natamba naye, natamba naye.
Natamba naye wimbo wa Aslay. Utatamba naye nani wa kutamba naye? Na yupi wa kutamba na wewe? Eh? Umekonda uso, umekonda hadi kope. Yaani mimi nikajua unakuja hapa utanisaidia jambo langu, ndio kwanza unaanza kuchamba ngenga.
Nashukuru. Nashukuru. Sikiliza. Naomba uondoke, uniache. Nimekuita.
Wewe si ndio ulonikuta hapa? Mimi ndio nilokuita hapa. Kwa hiyo wewe ndio unyanyua kipoaga uondoke, urudi huko chumbani.
Au sio?
Huyo mlio wa kuku.
Wewe hii nyumba yako, hichi kizingiti unajua kimejengwa na nani?
Kajenga nani leo baba mkwe wangu?
Baba mkwe wako. Wewe una baba mkwe, wakiitwa watu wenye baba wakwe zao wewe unaenda. Koma, shika adabu yako wewe. Hebu ondoka usinitie kichefuchefu mimi.
Msukule wa kufugwa. Wewe ndio uondoke wewe kwa sababu mimi ndio nilokuita hapa. Unachamba ngenga? Unachamba ngenga kwangu mie? Mimi mtu wa watu, bahati yangu haifutiki katu na mkopo nitapata tu, ndio ninavyokuambia hivi.
Nikwambia kitu. Yaani wewe mkopo mpaka upate humu ndani utakuwa ushaondoka. Upatie ukiwa huko huko mbele ya safari. Hamna mtu anayekutaka hapa, kakaangu mwenyewe.
Nishamtafutia mwanamke, bado kuondoka tu tumsogeze.
Aibu utaona wewe hapa, mimi siondoki na huyo mke mwenza namtaka pambe tu. Mimi mbona ukiwenza ndo mambo yangu. Ai, mimi nakupenda mashengesha. Mke mkubwa akitambia huku mimi natambia huku. Mke
Si mpaka uweze. Si mpaka uweze, unamuweza wewe, unamuweza yule.
mimi naweza huku naweza hadi ya huku.
We subutu, unamjua, ukimuona wewe mwenyewe utabeba mizigo utaondoka.
Hivyo unanijua unanisikia? Kwetu hapo Morogoro nauli shilingi 7,000 tu, nani wa kunisumbua? Na pande basi hapo wewe ndio mwanamke wako ulomtafuta hapa ataondoka hapa kidabo mkingisa.
Wewe unazungumzia Morogoro, huyu ametoka mbali. Wewe unazungumzia Morogoro, unawajua wewe watu wa Kigoma wewe. Yule Mmanyema. Wewe ngoja Mmanyema akushughulikie kwanza. Unaondoka mwenyewe bila kufukuzwa.
Uchawi na upenda uganga na ufurahia. Huyo mwanamke wako ulomtafuta ataondoka hapa kidabo mkingisa. Kama waliondoka hao, mimi hapa siondoki kwa kufukuzwa na wifi kisokolo kunyo wewe hapo.
Piga hapa, piga hapa.
Hebu usinitie nakshi mimi.
Nakwambiaje umndani utaondoka.
Nipige hiyo kwio.
Niko pale na kula popcorn. Wewe unaondoka.
Popcorn una hela kula popcorn. Hebu toka bwana hapa. Si uondoke kwani unaniangalia kitu gani si uinuke?
Jamani, huu kalogwa au? Yaani niondoke nyumbani kwangu?
Ondoka hapa, mimi nilikuta nimekaa.
Hem, sogea bwana.
Hebu inuka bwana hapo. Hebu toka hapa chokola wewe. Wifi, usije ukasema nimekuumiza. Unaona? Unaona wewe tafuta sababu nimekugusa kidogo unasema nimekuumiza. Huyu hawezi, mimi nakujua huyu hawezi. Hapo basi msubiri kaka yako ya kushamba ngenga. Huyu hawezi hata kidogo. Ngoja nichukue leni yangu. Unaona? Unaona huyu hawezi, unatisha kupiga picha kushika simu huwezi. Subiri nivae pensi nije kupigana na wewe.
Nenda huko, pensi gani mbwa?
Subiri nivae pensi ngoja kwanza. Pesa ya mkopo tamu na hasa ukijua kuitumia. Na msubiri kwa hamu na damu huyo kiede mswede wifi kisokolo kwinyo. Arudi hapa nikute mwenyewe natamba na pesa yangu ya mkopo. Yaani leo nalewa tu, nalewa tu. Roho itamuumaje? Kama kupewa mimi amenipa Mungu na kuchukua pia.
Jamani. Lana gani unaileta kwenye nyumba yetu? Lana gani? Babu yetu, marehemu mama, baba hawajawahi kunywa hii najisi, hii nyumba yetu ya dini ya Kiislamu hii. Pombe za nini wewe?
Kwani wewe si ulininunia? Na kama mama kuninunia na mimi nimekununia vile vile. Kuongelesha nimeachia watu wa kwenu. Na kama ingekuwa kujuana ndo kusaidiana basi maji yasingeshiriki mapishi ya samaki. Wewe cheza mambo, fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu.
Sasa kama una hela ya pombe, unashindwa kupata kodi ukapanga nyumba yako ukanywa pombe zako mwenyewe kwa nafasi. Mtu yote asikusumbue kuliko kukaa hapo unakunywa pombe mara umepigiwa kelele. Uone kama nakurusha steam.
Huo ni wivu Nyamsuba wewe. Kisa unaona nishapata pesa ya mkopo basi unachamba ngenga. Hasa hata kama nakunywa biere hapa, hii nyumba ya ulisi, wewe inakuhusu nini?
Sema kuna kitu nimeshagundua. Wewe utakuwa umetumwa. Yani sio kawaida. Umetumwa wewe. Haiwezekani mimi utawala ofisini nyumbani kwangu. Yani hapa ndo nyumbani boni hiya. Unaniletea maneno afu unakunywa pombe, sikia.
Hivi unajua natukatwa nafsini wewe?
Mwaga hizo pombe zako wewe.
Unajua natukatwa nafsini wewe?
Kwa hiyo
Yaani sisi hapa tunakuombea muda wote na mdogo wako uondoke utuache hapa, maana unakula bure, unalala bure, unajamba jamba tu hapa, una msaada wote. Hebu usinitie nakshi bwana, mimi niache ninywe mate ya shetani mimi.
labda wewe ndo unaniombea mimi nife, sio mdogo wangu. Sasa sikia, wewe si hutaki kuondoka hivi hivi. Ngoja nikuitie polisi. Ngoja nikuitie polisi wewe, mlevi mkubwa wewe.
Ngoja nikupige chupa.
Udugu wangu nataka nikuibie siri kuhusu wifi yako.
Siri gani tena? Nani huyo pungasese? Haya, amefanya nini?
Si unajua masuala ya mikopo mikopo haya.
Mikopo ndo mambo yake. He, kama umemdhamini utajua mwenyewe, umekuisha.
Sijamthamini, nisikilize kwanza.
Ehe.
Pungasese ameenda kukopa huko kwa watu wa mikopo. Amekopa hela nyingi balaa.
We.
Aha. Hivi ninavyokuambia nyumba yenu iko
Nyumba yetu sisi. Yaani nyumba yetu sisi iko zamana.
nyumba yenu iko zamana.
Pungasese kawekea zamana nyumba yetu. Awe labda sio ile. Alafu kwanza hati kazi. Nilikuwa nampa funguo nifanyie usafi apike chakula, kumbe yule ndo alipoiba zile hati. Sasa nisikilize. Sitaki kuchelewa, ngoja. Ngoja nipate.
Kazi ipo.
Utakuwa ni upumbavu. Punyeto, punyeto baba, punye. Tumezalilika mdogo wangu. Hivi ninavyokuambia mwanamke wako amechukua mkopo na amechukua hati za nyumba humu ndani mwangu. Amepeleka Kwenye mikopo. Yaani hapa nimechanganyikiwa mdogo wangu Punyeto, sijui nafanya nini.
Hivi mwanamke mimi anatafuta nini lakini?
Mimi sielewi mdogo wangu, yaani yuko wapi kwanza?
Mimi mwenyewe sielewi hapa mwanangu.
Kama kupewa mimi amenipa Mungu.
Wewe
Mungu hawezi kukupa wewe. Yaani wewe Mungu hawezi kukupa hata siku hii. Ah, naomba hati. Naomba hati ya nyumba.
Ushaambiwa jamani wa mtaa, watu wa mtaa wa Mbeya kama pilau la sunna. Hati nishaeka huko kwenye nini metia.
leo unatoka humu ndani, unatoka.
Nisikilize wewe, usiongee chochote Punyeto, huyu mimi namalizana naye, naomba hati.
Jamani ba mpenzi naenda.
We, naomba hati, naomba hati. Hati iko wapi? Hati, naomba hati. Oya, mimi yani sitaki unitilie sura ya huruma leo, nataka hati ya nyumba.
Mimi sina kichefuchefu cha mama mjamzito kuto kutema mate. Mimi nina kichefuchefu cha teja naangalia wapi nipate. Hati mimi nishati ya hasara kwenye mikopo huko.
Au sio? We Punyeto, huyu mimi nampeleka polisi, yani kituoni mapema, nichukue.
Bora aende.
Haina shida polisi, mimi nikiingia monile jioni ile nimetoka.
Nampigia, wewe subiri.
Twende mimi polisi.
Sikia bwana, sikia, hebu mpole.
Bwana uko polisi wanakula marage wala yeye anakula marage
Sikia.
Wewe nichukulie simu
pambe tu.
Sasa simu ya nini tunampeleka moja kwa moja
nimpigie. Peleke
Haina shida mimi
sikia.
moja kwa moja.
naenda kwa ridhaa yangu, msinisukumize basi siendi.
Unaenda.
Msinisukumize, msitumie nguvu.
Unaenda.
Wifi, wifi, una nyota yako kuta kuchukua chini.
Unaenda. Unaenda. Unaenda.
Una nyota utajiri kwa siendi polisi.
Polisi.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.